Kwa nini haendi shule?
Asante.
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
Asante.
Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
Madamu nafahamu kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
kwa kweli mama.
Kwa hivyo watoto wetu wa wana matengenezo wanafaa wakuwe kwa shule. Shule za dunia wanafaa wakuwe. Maana sasa hivi we don't have alternative. Hatuna shule zetu, watoto wetu hawawezi wakakaa kwa nyumba. Tutakuwa tunahubiri ujumbe gani sasa? Ulimwengu itatusoma aje? Lazima watoto waende shule, my friend. Angalia. Tujue walimu ambao wako na imani sawia na yetu. Saa hii ndio kitu ambacho tunafaa tufanye. We should have our schools, our sanitarium, our hospital and hygienic restaurant. Lakini kama hatuna sasa hivi, tusijaribu kuattempt kutoa watoto wetu shule. Hiyo itakuwa ni a very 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 big mistake, na tutakuwa tunaharibu jina la Mungu Trinity. Sasa tunakuja kwa wana matengenezo, tutengeleze boma. Ni muda mrefu tumekuwa tukitengeleza nje, tumekuwa kule tukitengeleza. Ni wakati wa kutengeleza boma. Tusiwe tunatoa boriti la jicho la wengine, tusiangalie boriti lililoko katika jicho letu. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Lazima tuweke mipango na tuweke order na watu waelewe ukweli ambao umetufanya tuitwe mwana matengenezo, wana matengenezo wa kweli. Lazima tufanye hivyo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Karibuni sana kwenye platform ya Warning of the Last Days. Mahali popote sauti inapokufikia, naamini ya kwamba huu muheri wa afya na Mungu ametulinda na sote tuna budi ya kumtukuza na kumshukuru. Karibuni sana kwenye mafundisho yetu ya leo, na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe kwa ajili ya kuendelea kujifundisha na kupata mafundisho yetu maalum. Leo ni siku nyingine tena ambapo ningependa tuweze kuangalia somo linalohusiana na wana matengenezo, reformers. Leo kuna wana matengenezo wengi katika ulimwengu wetu wa leo. Kuna Davidians, kuna Church of God Reformers, kuna watu vikundi mbalimbali wanaojiita reformers. Sasa tusipokuwa angalifu na tusipojua maandiko, hatutajua wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Shetani anaweza akatuchezea akili. Kwa hivyo karibu sana kwenye fundisho hili, tutaweza kujifundisha mengi na kuangalia karakta zao. Jambo la kwanza kabisa, wana matengenezo hawafai kugawanyika. Wanafaa waongee lugha moja. Maana katika historia ya wana matengenezo sijawahi ona wana matengenezo waliogawanyika. Tunaposoma vizuri Great Controversy na historia ya Waldensians, hakuna mahali walipo sema mimi ni mwana matengenezo kivyangu naamini hiki, huyu mwingine naye anakuja anasema mimi ni mwana matengenezo naamini hiki. Hakuna vitu kama hizo. Wana matengenezo katika historia yao walikuwa wanaongea lugha moja na walipitia mateso wakiwa kimoja. Walikuwa na amini kitu moja, one doctrine, sio kama leo. Kwa hivyo vikundi mingi ambavyo viko leo ni vikundi ambavyo vimeinuliwa na shetani, vikundi ambavyo vinatumia jina la wana matengenezo. Na tutaweza kuangalia karakta zao na kuangalia pia mafundisho yao na kuangalia vile wanavyopeleka mambo katika ibada zao. Maana kujiita tu mwana matengenezo haitoshi. Mwana matengenezo anafaa itwa mwana matengenezo kwa doktrina anayoamini. Hicho ndio kinafaa kimtambulishe. Yaani kitambulisho chetu wana matengenezo ni mafundisho, sio tu jina ama sio tu kukula na mavazi. Hapana. Kama ni mavazi, hata watu wa Ori wanavaa vizuri tu. Sasa tuseme hao ni wana matengenezo wa kweli? Hapana. Kama ni mavazi, Waislamu nao wanavaa vizuri. Kwa hivyo kile kinachotambulisha wana matengenezo wa kweli ni doctrine.
Kwa hivyo sisi tunafaa tuzingatie hiyo doktrini yao tukitaka kufata nyayo za wana matengenezo, maana sisi ni wajuzi tu, hatufanyi kitu mpya na wala hatuwezi tukajenga msingi mpya, bali tunafata katika nyayo, in the footsteps of first reformer, wana matengenezo wa awali. Maana wana matengenezo walitengeleza kile kilichokuwa kimeharibiwa wakati wao, na sisi lazima tutengeleze kile ambacho kimeharibiwa wakati wetu. Kwa hivyo tunajifundisha kwa wenzetu waliotangulia. Tunaangalia waliamini aje. Kwa hivyo wana matengenezo licha ya kuwa ni wengi duniani, naona hatari kubwa ya watu kudanganyika na kuingia kwa vioski ya watu wasipoelewa imani ya wana matengenezo ni gani. Leo kuna vituko vingi sana. Leo kuna mambo mengi ya kutisha. Leo kuna mambo mengi ya kutisha sana. Kwa hivyo naomba sana Mungu tuweze kuzingatia na tuweze kuelewa wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Lakini kabla tujaendelea, hebu na tuombe. Baba wetu utupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kutupatanisha tena na wapendwa hawa. Upewe sifa mfalme uketie kwenye kiti chako cha enzi. Tunapoingia kwenye somo hili, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, atupe hekima, atupe maarifa, kanene katika kinywa changu nikatumika kama chombo. Zaidi ya yote, tunaishi kipindi cha mwisho, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji hekima itokayo kwenye kiti chako iendelee kutuongoza ili tusipotee. Zidi kuwa nasi na naamini ya kwamba utatembea nasi ili tusije tukapotea, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Haya basi, karibuni sana kwenye somo letu la leo ambalo tunaendelea nalo. Tunaangalia wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Maana leo kuna different vikundi tofauti tofauti ambavyo vinatumia the same name, lakini wenyewe hawaelewani kidoctrine. Katika First Reformer hawajawahi fanya vitu kama hizo, walikuwa wanaongea lugha moja na walikuwa wanaelewana. Sasa inamaanisha kuna vikundi ambavyo shetani ameamusha vikitumia jina la wana matengenezo, kama vile leo kuna Wakristo wengi duniani, lakini Wakristo hao hawaelewani katika madhehebu, katika makanisa zao, lakini wanatumia jina la Wakristo. Hivyo ndivyo shetani amegeuza hiyo mbinu, ameiingiza kwa wana matengenezo leo. Vile alivyofaulu kuachia watu jina la kusema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo, lakini tunapochunguza wale wanaosema ni Wakristo, tunaona hapo ndani kuna waabudu sanamu, tunaona hapo ndani kuna Wakorino, kunaona hapo ndani kuna wenye wanacheza kama ba, kuna wale wanao hawachezi, kuna wale ambao nao wako na vituko katika imani yao, lakini wote ni Wakristo. Kwa hivyo shetani alifaulu kudanganya watu na akawaachia hiyo jina. Sasa shetani amejua jina la wana matengenezo ni jina lina nguvu na liko na misingi ya hakika. Amesema sasa hiyo ndio mbinu nitatumia kuwadanganya wengi leo. Kwa hivyo wana matengenezo wote duniani, naomba munisikilize, kuanzia Tanzania, mahali popote. Kwanza Tanzania ndio kuna shida kubwa. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Vikundi hivyo vyote ambavyo wanajiita wana matengenezo, pasipo kuzingatia doctrine, pasipo doctrine kuwafanya wao ama kuwatambulisha wao kama wana matengenezo, watakuwa kama Wakristo wa jina, wala sio Wakristo wa imani. Tunafaa tuwe wana matengenezo wa imani, tusiwe wana matengenezo wa jina, maana wana matengenezo wanaitwa kwa ajili ya kutengeneza. Tunaposoma kitabu cha Isaya, maandiko yanasema nao utatengeneza mahali palipobomoka. Lakini leo kuna wana matengenezo ambao wanajiita wana matengenezo lakini hawatengenezi, wanabomoa, lakini wako na jina la wana matengenezo. Kwa hivyo usidanganyike na kikundi chochote ambacho kinajiita wana matengenezo bila kuzingatia doctrine yao. Before you believe them, consider the doctrine they believe so that you will be saved, utakuwa salama na hiyo jina litakufiti kuitwa mwana matengenezo. Maana sana sana hii maeneo ya Kisii, my friend, hii Kisii sehemu ambayo niko, wana matengenezo wengi wako katika maeneo haya pia. Kuna wana matengenezo waliotokea miaka ya 2000 huku Kisii, sijui walikuwa wanajiita aje, nimesahau jina lao. Wana matengenezo hao Walipokuja na wakaamka wakafundisha watu wakaamini wengi. Mwishowe wakaambia watu sasa imefika wakati wa kwenda mbinguni. Wakavaa magunia, wakasema tupande juu ya mti tutapewa mabawa tuburuke twende mbinguni. Yaani tupae twende mbinguni. Watu wakapanda juu ya mti. Watu walipopanda juu ya mti, walipotaka kuburuka ama kupaa, walirudi chini wakagonga kama mawe. Wakagonga kama ndarama za haleluya. Wakaanguka, watu wakakufa. Watu walikufa wengi. Sasa hiyo kijiji ambacho matendo hayo yalitendeka, mtu akisikia tu wewe ni mwana matengenezo anakumbuka wale, anakumbuka wale. Sasa eneo hilo ambalo lililotendeka jambo kama hilo, watu hao watahubiriwa aje? Watu wa eneo hilo? Maana maeneo hayo kuna makanisa ya Jumapili, kuna Waadventista walio hasi. Tunahitajika sisi wana matengenezo kwenda pale kuweka misingi, tutengeleze kile kilichoharibiwa. Sasa watatukubali aje? Mwana matengenezo ataenda kuhubiri hapo vipi? Maana kuna kikosi kilikuja cha kwanza kilichokuwa kinatumia jina la wana matengenezo, kikaharibu sifa ya wana matengenezo wa kweli, kikaharibu sifa ya wana matengenezo. Sasa nani atatuamini? Wapendwa, nani atatuamini? Sasa hivi eneo hilo naambiwa, ukisikia wewe ni mwana matengenezo ama tumekuja kuhubiri wewe ni mwana matengenezo, wanaweza wakakuua. Watu watakufukuza kwa hiyo kijiji, watakufukuza. Maana jambo lililotendeka halikukuwa sahihi, na mimi nasema halikukuwa sahihi, lakini jina ambalo walikuwa nalo la wana matengenezo ni jina sahihi, lakini imani waliokuwa nayo haiambatani na hilo jina. Maana katika historia wana matengenezo hakuna yule mwana matengenezo aliwahi sema ya kwamba baada ya wewe kuwa mwana matengenezo ili uende mbinguni, inafaa upande juu ya mti ili mpae ama mvae magunia ndio mwelekee mbinguni. Hakuna. Na Wakisii wote naomba munisikilize. Wana matengenezo waliotangulia ni umbwa mwitu. Ni umbwa mwitu. Wana matengenezo waliotangulia katika eneo hili wakafanya vituko, wakadanganya watu. Hao ni umbwa mwitu. Licha ya kuwa walikuwa wamevaa ngozi ya wana matengenezo, lakini kwa ndani walikuwa ni umbwa mwitu. Kwa hivyo naomba mutupatie nafasi, mutusikilize hoja zetu, mutupime. Maana wana matengenezo wanajulikana kwa doctrine yao. Mtupe sikio tena. Sasa eneo hilo leo, naomba kama kuna mtu anaweza sambaziwa video hii iwafikie watu wa eneo hilo, maana najua hilo eneo, wafikishiwe, wapewe hiyo ujumbe, waelewe sisi ni wana matengenezo kategori gani, na lazima sisi tuliounganika na tunajiitwa wana matengenezo, tuliounganika, mimi, Ndacha, Frank, Mutisia na wengineo ambao wako katika platform zetu, wale ambao wamekubali tupeleke ujumbe wa malaika watatu, lazima tuongee lugha moja na lazima tunene kile kilichoandikwa na lazima tufate kile ambacho kimeandikwa. We are following the footstep of the first reformer. Kwa hivyo naomba mtusikilize, msitufananishe na wana matengenezo wengine. Na Kisii wale wana matengenezo waliopaa wakitaka kwenda mbinguni wakakufa, sisi sio hao. Sisi ni kategori nyingine. Sisi ni wale wanaofuata wana matengenezo wa awali waliokuwa wanafuata mafundisho ya Biblia. Naongea hili maana nimepata ushuhuda mwingi katika maeneo haya ya Kisii na pia Tanzania. Tumetembea Kongo, tumeona wana matengenezo wa ajabu ajabu, wanaamini vitu ambavyo havifai. Tunaona wana matengenezo wengine nao leo hata bado wanapanda mlimani, wanaenda kuomba mlimani kama watu wa Jumapili. Sasa kati ya tofauti yenu na watu wa Jumapili ni gani? Watu wa Jumapili wanaenda mlimani, nyinyi nanyi mnaenda mlimani. Ibada yenu ni sehemu. Yesu alisema hivi katika kitabu ni cha Yohana Injili.
Alisema hivi. Acha niongee hii kwanza ndio tupige hatua. Haikukuwa mada yangu, lakini itabidi nimeiongea kiasi ndio tupige hatua. Katika kitabu cha Yohana, angalia. Yohana 4 mstari wake ni wa 19 inasema hivi. Yule mwanamke akamwambia Bwana, najua ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, usadiki, saa inakuja ambayo hamutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kwa hivyo Yesu alipiga marufuku, anasema saa inakuja ambayo ibada ambayo itapatikana Yerusalemu na mlimani haitatambulikana. Alafu anaendelea chini akisema Mungu anawatafuta wale watakao mwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo Mungu alitoka mlimani. Kwa hivyo wana matengenezo wanaoenda mlimani, waliokita imani yao kwa kwenda mlimani kuomba, basi wamepotea, bado wako katika karne ya Wayahudi, karne ya Wayahudi ambayo walikuwa wanafanya, na hivyo ndio walijidanganya. Wakazingatia ibada zao kule, wakakosa kuconcentrate na Yesu ambaye amekuja, wakakosa kumuelewa. Kwa hivyo si lazima maombi yajibiwe ukienda mlimani, hapana. Maombi yanajibiwa mahali popote, uwe kwa nyumba, uwe mtoni, uwe barabarani, uwe mlimani, maombi yanajibiwa. Lakini isiwe ni sharti na siwe ni fundisho ama doctrine ya kusema sasa ili maombi yetu yajibiwe it is a must useme ya kwamba ni lazima twende kwa mlima tuombe ndio sasa maombi ijibiwe. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hakuna vitu kama hizo. Kwa hivyo leo wana matengenezo wa kweli, imani yao inajengeka kwa Yesu na ibada yao inakubalika, na wanafaa watoe ibada ya roho na kweli. Kwa hivyo kwa wale wanaonisikiliza, nafikiri mmepata point. Sasa kuna vikundi mingi sana sana hapa Kisii. Mimi naongelea Kisii maana niko Kisii. Watu wamedanganyika sana in the name of reformer. Watu wamedanganyika sana. Na shetani amefaulu pakubwa kuharibu jina la wana matengenezo. Sasa hivi unakosa mahali pa kuweka miguu. Kwa mfano tulipokuwa side za Ogembo, tulipokuwa tunahubiri, wanatuuliza nyinyi ni akina nani? Tunawaambia sisi ni wana matengenezo. Wanashangaa, ala, nyinyi ni wale mlikuwa mnapanda juu ya mti, mnataka kwenda mbinguni mkaanguka. Tunasema hapana, sisi sio hao. Lakini hiyo kitu itatoka lini kwa mawazo yao? Kitu iliyofanyika miaka 2000, miaka ya 2000. Yeah? Wapendwa, tunahitajika kuwa makini. Kuna mwingine naye, kikundi kingine naye kiliamka maeneo haya ya Kisii miaka nafikiri ni ya 2005 hapo, 2015, 17, 16. Wanasema hawafai kutumia electronic, kitu chochote ambacho kiko electronic, yani kitu kinachotumia umeme, simu, gari, pikipiki, calculator, kitu chochote ambacho kinatumia umeme. Walifundishwa, na hiyo ni kikundi na wanajiita reformer. Wakaambiwa hatufai kutumia. Sasa kuna mshirika mmoja alitoka Mombasa na mguu, my friend, maana hawezi panda gari. Alitoka Mombasa na mguu, maana ameaminishwa hahitaji kutumia kitu chochote electronic, maana akikitumia atapata namba 666. Umeona vile watu wamedanganyika? Biblia ilifundisha hivyo. Wana matengenezo waliamini vitu kama hizo. Yeah? Sasa jamaa huyu akatembea kutoka Mombasa na mguu mpaka Kisii, my friend, na mguu. Alitembea na mguu, nakwambia. Alitembea na mguu. Gari zinampita lakini hapandi, hata kuomba lift, hata pikipiki hawezi. Imani yangu imesema nitembee na mguu, maana gari nikipanda napata alama ya mnyama 66 napata. Akatembea na mguu. Sijui alitembea miezi mingapi. Lakini naambiwa alipofika Kisii, alifika viatu zikiwa zimechanika, zimeisha. Miguu imefura. Pia hali yake ya kimawazo haikuwa sawa. Hali yake haikuwa sawa. Alikuwa mad. Maana ameona vitu mingi barabarani. Wewe imagine kutembea tu kutoka Mombasa. Kutembea Mombasa hiyo msitu.
Umeona vitu za ajabu mpaka utachanganyikiwa, akili itakuwa corrupted, itachanganyikiwa, maana umeona vituko, mambo za ajabu kwa hiyo barabara. Yeah? My friend, sasa hivi naambiwa huyo jamaa ndio anaendelea kupata nafuu na akili yake ndio inaanza kurudi pole pole. Tumwombee Mungu sana apone, na pia tumwombee apate kujua ya kwamba wana matengenezo hawafai kuwa katika hali hiyo, kwa stage kama hiyo hawafai. Lazima haelewe, lazima afundishwe. Akikubali wana matengenezo, tuamke na tuelewe doktrini ya wana matengenezo ni gani, ili tusije tukaamini tukajiingiza kwa kikundi cha wana matengenezo ambao watatupeleka motoni. Tusijifiche kwa jina la wana matengenezo wakati hatuamini kila ambacho wana matengenezo walifundisha. Tusitengeneze Babeli nyingine kwa jina la wana matengenezo. Tuwe makini sana, na hii video wafikia wote, na naomba nyote mnaonisikiliza mzingatie sana, maana somo hili ni la muhimu. Lazima tutofautishe wana matengenezo wa kweli ni gani na wa uongo ni gani, na hili tujue wana matengenezo wa kweli ni akina nani na wa uongo ni akina nani. Lazima tutumie maandiko and facts. Hiyo ndio kitu tutatumia kwenye hii video. Kama kuna mtu atapinga, niko tayari kufanya mjadala naye, challenge, niko tayari kufanya naye, maana hatuwezi kunyamaza, hatuwezi tukanyamaza, hatuwezi tukanyamaza. Yeah? Ati tuweze panda gari ati sita sita itakuwa hapo, hatuwezi tukatumia simu sita sita itakuwa hapo. My friend, mnajiletea shida ama mnajiletea wakati wa taabu kabla taabu ijawafikia. My friend, wakati wa sita sita bado, kama hamna habari. My friend, wakati tutakapofikia wakati ambapo hakuna kuuza na kununua, hapo ndipo mwana matengenezo wa kweli hatatumia simu wala gari, maana hatakubalika tena duniani. Ulimwengu hautamkubali. Maana katika kitabu cha Ufunuo 13:16 inasema, naye awakosesha wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika uso wao na katika mkono wao wa kuume. Mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana ile chapa ya yule mnyama, yaani jina la yule mnyama. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na apige hesabu yake, maana ni hesabu ya kibinadamu. Na nambari yake ni 666. Sasa watu wanaposoma andiko hilo wanakuwa confused, wanaharakisha mambo, wanaharakisha mambo. Kwa hivyo wanaweza kuwa wanafanya kitu sahihi kwa wakati ambao sio sahihi, na hiyo ndio kitu sisi tunapinga. Lazima tu consider time and place, na Roho Nabii anatuambia hivyo. Consider, tuangalie time and place. Wakati mnyama atakapokuwa ametangaza Sunday law, hapo ndipo najua Wakristo wa kweli ama wana matengenezo wa kweli hawatakuwa na nafasi ya kutumia simu tena, hawatakuwa na nafasi ya kupanda gari tena, maana pesa itakuwa controlled na wale watakaosujudia mnyama. Sasa saa hizo vitu zimefanyika, saa hii Sunday law imetangazwa. Kwa nini sasa mnaanza kuacha kutumia simu? Kwa nini sasa mnaacha kupanda gari? Na hizo vitu hazija. Saa hii ni wakati wa kuhubiri ujumbe. Panda gari, enda hubiri. Chukua simu, rekodi video, tumia watu ujumbe kama sasa hivi. Chukua simu, pigia watu wafahamishe habari. Maana muda wake bado. Muda ukifika hatutahitaji hata kuuliza mtu kama tuache, mtu mwenyewe atawacha. Na Mungu atatenda kazi zake kwa njia ya miujiza wakati huo, kipindi cha loud cry, kilio kikuu. Mungu atatumia wajumbe wake kwa njia ya ajabu. Mwenyewe ataingilia kati kupeleka ujumbe. Maana shetani atakuwa amefunga njia ya kutumia ujumbe kwa njia ya simu na kwa njia ya gari. Kwa hivyo tutabebwa na malaika wa Mungu na jeshi na gari za Mungu. Ujumbe utapeperushwa kwa nguvu za malaika wa mbingu ambao wataongoza watumishi wake. Kwa hivyo saa hii bado, saa hii tutumie hizi vitu, maana wakati bado. Wakati utakapofika, si ati ujumbe haitaendelea, itaendelea in another direction. Na hizo vitu lazima watu waelewe.
Wewe hujasikia? Kwani kilio kikuu ni injili itahubiriwa aje? Umewahi jifundisha hiyo? Na hiyo kilio kikuu kinapigwa wakati gani? Mbona tusijifundishe hiyo tukio? Tuelewe ni kipindi gani ambacho hatutatumia simu, eh? Tuelewe ni kipindi gani ambacho hatutapanda magari zao tena. Filipo unajua alibebwa na Roho baada ya kwenda kumbatiza yule eunuch. Eh? Maandiko yanasema akachukuliwa na Roho na gari la mbinguni lilimbeba. Hivyo ndio itafanyika kipindi cha loud cry. Mungu anasema wewe mtumishi nafaa uhubiri Somalia. Unabebwa kwa dakika 2-3, umefika pale, unapiga ujumbe, Mungu anakurudisha ama anakupeleka kwingine. Hivyo ndio itafanyika maajabu. Kwa hivyo saa hiyo kipindi bado, saa hii tutumie simu kuhubiri mpaka wakati Sunday itakapotangazwa, basi hizi vitu tutaacha sisi wenyewe, tutaacha. Hata hakuna mtu atawaforce, hakuna, tutaacha, maana tayari dunia itakuwa imetangaza ya kwamba sisi hatuko pamoja nanyi. Dunia itakuwa imechukua mkondo wao, dunia itakuwa imejitambulisha katika umoja wao. Kwa hivyo na sisi na Mungu na jeshi la mbinguni lazima pia na sisi tujitambulishe kivyetu. Mungu anasema paka atawalisha watu wake, hiyo kipindi atawalisha. Yeah? Kwa hivyo leo shetani anatumia vitu ambavyo vitakuja kuhappen in future, anavitumia katika wakati mubaya, na cha ajabu sana anatumia ili kuharibu kikundi cha wanamatengenezo wa kweli, kuharibu fikira za watu waone ya kwamba wanamatengenezo hawafai kuwa katika dunia. Hiyo ndio kitu ambacho shetani anatumia. Kwa hivyo lazima tuamke, tusiwe wajinga, tuelewe maandiko, tuelewe matukio. We have to understand the events. Na mwana matengenezo ambaye haelewi events za the last days generation, last days, haelewi hizo events, ako katika upotofu na ako katika hatari ya kupotea. Uelewe, lazima uelewe matokeo hizo events. Tuelewe events zetu kuanzia 1840 to 1844 na kuendelea mpaka wakati mlango wa rehema utakapofungwa. Tuelewe hayo matokeo, maana Biblia ni ramani, pia roho ya unabii ni ramani. Imetuongoza, imetuambia kuna kikundi cha 144 tunafaa tusome. 144 ni akina nani na wanapatikana haje, na ili uwe among 144 nafaa kuwe haje, tujiandae ili ushinde alama ya mnyama na sanamu yake inafaa kuwe haje. Na kipindi cha mwisho wakati mambo haya yanaendelea, tunahitajika kufanya haje. Mambo yote iko katika vitabu za roho nabii. Mbona hatusomi? Watu wengine nao ni kusikiliza tu watu, viongozi wengine nao wanawasikiliza tu. Najua sisi ni wana matengenezo, kwa hivyo akisikia tu huyo ni kiongozi wana matengenezo, anaenda anatulia tu, ananyamaza, anaongozwa kama kondoo. My friend, tusiwe kondoo za kupotea katika jina la wana matengenezo. Tusiwe chini ya viongozi ambao ni umbwa mwitu waliovaa nguo ya wana matengenezo. Tusiwe. Usikae tu tumenyamaza ati sasa mimi ni mwana matengenezo. Hapana. Mimi huwa nawaambia kila siku na sitachoka. Elewa mahali ulipo. Elewa ni nini kimekuweka hapo. Kama wewe ni mwana matengenezo, nini kinakupeleka kwa hiyo kiti? Nini kinakupeleka kwa hiyo kanisa kila Saturday hapo hapo? Nini kinakupeleka? Elewa. Maana usipoelewa utapotea. Utakuwa disappointed huko mbele mahali ambapo tunaelekea. Elewa imani yako, elewa matukio, elewa events, ili usije kaamini uongo. Lazima mtu ajielewe. Hiyo ndio kitu ambacho lazima watu waelewe. Na Mungu atusaidie sana, tuendelee kujifunza mengi. Tuendelee kujua wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Sasa hapa Tanzania nataka nikuwekee video moja ya watu wanaoitwa wana matengenezo. Unajua naposema wana matengenezo ni vikundi mingi, kuna mtu anielewi, anashangaa ala ala. Kwa hivyo wana matengenezo wamekiri ya kwamba wametoka katika mifumo iliyo asi, lakini bado na wao wameanza kujitengenezea misingi mingine. Sasa nataka nikuwekee hii video alafu to reason together, to reason pamoja, uniambie kama tukio hilo ni la kweli na linafaa lifanyike hivyo. Hebu tuangalie hii video, tuangalie tu alafu tunarudi.
Amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini katika wilaya hiyo, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba, amebaini uwepo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Eric Manyanya mwenye umri wa miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake. Hivyo badala ya watoto kwenda shule, Wasome dini ili wajiandae kumpokea Yesu. Eriki ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye anadai baada ya kusoma vitabu na kuijua imani yake vizuri akaacha chuo na kwenda kuanzisha kanisa hilo Namtumbo. DC Ngolo amesema Eric amefanikiwa kuwarubuni wazazi mbalimbali ambao ni wa dhehebu la Wasabato kijijini hapo na wameachisha watoto wao shule ili wajiandae kumpokea Yesu, ambapo hadi sasa watoto 13 tayari wameacha kwenda shule na wameaminishwa ya kwamba elimu ya Mungu haipaswi kuchangamana na elimu dunia inayotolewa na shule za serikali na binafsi. DC Ngolo akiwa na kamati ya usalama ya wilaya ameagiza kukamatwa kwa mwinjilisti Eric pamoja na mwinjilisti mwenzake anayemsaidia kazi za kanisa Anthony Mkomela ili waweze kuhojiwa zaidi, na hii ni baada ya kupata fursa ya kuwahoji wote watatu kwa maana ya mwinjilisti Eric, mwinjilisti Mkomela pamoja na mke wake. Lakini cha kushangaza wote msimamo wao ni ule ule, licha ya kuhojiwa na viongozi wao wameendelea kusisitiza kwamba wanaamini ya kwamba hakuna haja ya watoto kupata elimu.
Mimi naishi sawasawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunaambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ndio hapa ni ya msingi, kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani. Kwa hiyo njia ambayo itanipatia furaha maishani ni kutembea pamoja na Mungu.
Sasa mimi nisaidie, hiyo elimu yako mpaka chuo kikuu hujaiona ya msingi, ni kama ulipoteza muda.
Ndio. Ndio. Siwezi kusema kama nilipoteza muda, lakini kwa hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mfano hata Muislamu anaweza kauliza swali la Mkristo, lakini Mkristo asitosheke kwa majibu ambayo anapatiwa na Muislamu kwa sababu sio muumini. Kwa kuna vitu waumini ndio wanaweza wakavielewa vizuri mbali na watu wengine. Ndio maana unaweza kumwambia mtu mwingine asielewe kwa sababu bado sio muumini.
Basi tusaidie tu kwa kifupi.
Ndio.
Kwa nini mnaendelea kuhubiri dini na kuhakikisha kwamba watoto wasiweze kufika shuleni?
Katika nyakati zinazokuja ni wakati ambapo chapa ya mnyama itashurutishwa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 13, wote ni waamini wa Biblia, tunajua kuna namba ambayo inaitwa 666. Sasa huo wakati upo karibu yetu ambapo hakutakuwa na uwezo wa kuuza au kununua.
Wewe umesema kweli, sisi tunajua wewe ni mzazi wake, na hilo tumejiridhisha pasipo shaka.
Ni kweli kabisa. Mm.
Sasa tusaidie sababu inayokufanya mtoto asiende shule, kwa sababu sasa hivi watoto wote wako madarasani na wote wanatakiwa kwenda kuripoti.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ina maana kisheria huyu unamnyima haki yake ya kupata.
Mamia mustakabali wa maisha ya mtoto wangu. Jambo la kwanza nimesema elimu inatakiwa nisaidie au imsaidie mtoto katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini elimu ambayo tunayopata sasa hivi inatusaidia sana katika maisha ya sasa, lakini sio katika maisha yale yanayokuja, ambayo hivi karibuni Kristo anakuja kwa ajili ya kutuchukua. Sasa kama hatuna elimu ya kutosha katika hili, huenda hata katika matukio yanayotokea duniani tunaweza tusifahamu, wakati Mungu alishatuonya kabisa mapema. Kwa hiyo elimu ni jambo pana sana kuliko tunavyolifikiria. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba huyu mtoto hayuko shule. Huyu mtoto yuko shule. Ni shule ambayo mzazi wake nimeambiwa nipate kumlea tangia sasa.
Kwa hiyo kwa kutoridhia mtoto asiende shule, kwamba Yesu anakuja, kwa hiyo mtoto hapaswi kwenda shule.
Hapana, mtoto yuko shule, sio kwamba haendi shule. Ila katika shule ambayo mtoto yuko nayo sasa hivi ni shule ambayo Mungu ananiruhusu mtoto nimfundishe.
Shule ipi sasa? Tusaidie, shule ipi ambayo ni ipi? Haya, imesajiliwa kwenye mtaala wa elimu na kadhalika, utusaidie.
Ndio maana nimesema kitu mama, najua unanipenda sana, ndio maana unanihoji yote haya na unanipatia nafasi ya kuzungumza.
Ndio tusaidie kutunanili, tueleweshe.
Dakika 2 au 3 za mazungumzo yangu huenda naweza nisieleweke.
Haya basi tuelezee tu kwa kifupi kwamba wewe, haya, kuna mtu labda amekuagiza mtoto asiende shule kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, basi tueleze.
Sawa, sawa, lazima tufahamu ya kwamba elimu zetu ambazo tunazipata, si ndio hivi? Jambo la kwanza nimesema zinatujenga katika maisha ya kupata labda riziki ya kila siku, lakini pia haituandai kwa ajili ya maisha ya milele. Hilo ni jambo la kwanza tena lililo kubwa sana.
Na wakati ambapo Mungu anaporuhusu sasa unabii unapotimia huko duniani, sawa, wakuja kwa Yesu hivi karibuni, ni wakati wangu mimi sasa wa kuifundisha familia na mimi pia kuelewa mapenzi yake zaidi, kwa sababu wakati u karibu sana. Hata muda
Hatuna muda bwana, hebu tunanili summarize hapo usije ukadimisha
nafahamu hicho kitu.
Yaani mheshimiwa,
Kwa summarize yangu
ukanizingua hapa mimi.
mwisho wa siku.
Tatu. Usimwache elimu afanyeje?
Aende zake ndio
Aende zake. Kwa hiyo hiyo elimu manake ni nini?
pale pale tukizungumza ukweli haigusi elimu kama tunavyoifikiria.
Aha.
Sawa,
Kwa hiyo sisi serikali ni wajinga sana kwamba hata mimi mwenyewe ni Mkristo mwenzio.
ndio,
Nimesoma shule na ninasoma Biblia na ninafunga, ninasali kuhakikisha kwamba siachani na nini na miongozo ya kiroho.
sawa,
Lakini shule nimefanyeje? Nimeenda. Na ndio maana pengine niko hapa mkuu wa wilaya.
ndio, ndio,
Lakini huyu mtoto unamnyima haki zake za msingi. Huwezi ukajua huyu kesho atakuwa nani. Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
nafahamu ni kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
kwa kweli mama, mimi ninakushukuru, lakini ningekusii na kukuomba sana, kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona hivi. Wenda ungenipatia nafasi nije nizungumze nawe.
Baba, sisi tunasimamia mitaala ya kielimu na ndio wajibu wangu.
Ndio, ndio.
Sasa wewe unaponiletea longolongo zako hapa mimi sikuelewi. Wasabato wangapi ambao wanawapeleka watoto zao shule? Huyu mtoto anapaswa kuwepo darasani. Ni haki yake ya kimsingi. Hatuwezi kujua kesho atakuwa nani. Kesho atakusaidia wewe hata kutolimalima vibarua wala kwenda mashambani. Atakuweka kwenye maeneo mazuri ya kutuliza ubavu wako na kutuliza usingizi wako. Sasa unamnyimaje haki ya msingi kijana ambaye anajielewa kabisa? Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu.
Unaonaje wewe kama mama?
Kama alivyosema mume wangu, kwa sababu mimi sio mzigo kwamba nimechukuliwa kutiwa kwenye mfuko nikaambiwa sasa tunafanya hivi kwa lazima, kwa sababu tuliona jambo lenyewe lina umuhimu gani, na ndio maana hata mimi nikaliona kwamba ni jema. Kama alivyosema kwamba sio mtoto hayuko shuleni, yuko shuleni, ila tunaangalia ni mazingira gani mtoto anaweza kalelewa katika maadili ya Mungu. Tunajua ni kweli mtoto anaweza akaenda kule, lakini mimi kama mzazi na hatia mbele ya Mungu kwa ajili ya mwanangu katika kumlea katika maadili ya Kikristo. Kwa sio kwamba hayuko shuleni, yuko shuleni, ila sasa kwa sababu watu wanasema shuleni lazima aende kule kuungana na wenzake, ndio maana wanasema kwamba hayuko nini shuleni. So kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba tunamkosesha haki yake, lakini hatujamkosesha haki kutokana na maadili ya Kikristo ambayo
Na nilipoona nilishangaa sana, nikastuka. Ala, ati wanajiita wana matengenezo. Ati wanajiita wana matengenezo. Nikakwambia lazima tukue careful. Sasa wanasema wapeleki watoto shule. Alafu anaulizwa, wewe kwa nini ulitoa mtoto shule? Anasema mtoto hajatoka shule. Na mtoto ametoka shule, wamemtoa. Wamemtoa na anasema sijamtoa shule. Anajifundisha mafundisho ya Mungu. Ni wapi tumeambiwa tusijifundishe elimu ya dunia? Ni wapi? Ni wapi? Lazima watoto wetu wajifundishe mambo ya dunia. Wanapojifundisha mambo ya Mungu, lazima wajifundishe wajue kushona ili waweze kusustain maisha yao ya kesho. Lazima wajifundishe kuwa walimu ambao watafundisha watoto wengine katika shule za dunia. Wanawapa elimu ya dunia na elimu ya mbingu. Si ati tuwachie tu watu wa dunia wawe ndio walimu katika hizi mashule zote, hapana. Na nitakutolea quotation sasa hivi, my friend. Roho nabii haikubali hizo vitu ambazo mnafanya hapo, mnajiita wana matengenezo. Hakuna. Roho nabii haikubali hizo vitu. Nyinyi ni wana matengenezo wa shetani. Wana matengenezo wa kweli wa Mungu hawajawahi fanya vitu kama hizo. Sasa Tanzania ni nani atawaamini wakiona hizi video? Si nyinyi mnaharibu kazi ya Mungu. Wana matengenezo wanafaa wajenge, sio kuharibu. Sasa tayari mmeharibu. Nani ataamini wana matengenezo Kenya, Tanzania? Ni nani ataamini? Maana akikumbuka hiyo kitu anastuka. Mnahubiri vizuri. Nyinyi ni akina nani? Wana matengenezo. Anarudi nyuma. Maana nakumbuka wawapeleke watoto shule. Wanaamini vitu vya ajabu ajabu. My friend. Angalia. Sasa Wana matengenezo wa kweli wanafaa wapeleke watoto shule ama hawafai kupeleka watoto shule? Kitu ya kwanza tunafaa tuelewe ya kwamba shule ni ya muhimu. Inafundisha watu wajue kusoma ili usome Biblia. Angalia, tunauliza sasa wana matengenezo wa kwanza walifanyaje? Tunasoma kitabu ambacho kinaitwa 3SM. Sasa tunarudi katika historia ya wana matengenezo wa kwanza ambao waliitwa Waldensians. Waliishije walipokuwa duniani? Waliishije walipokuwa wanajiita wana matengenezo kipindi hicho? 3SM 233.2 inasema hivi. 233.2 inasema hivi. Waldensia waliingia katika shule za ulimwengu wakiwa wanafunzi. Ati nani hao? Waldensia waliingia katika shule za kiulimwengu wakiwa wanafunzi. Inamaanisha wazazi wa wanamatengenezo wa kwanza walioita Waldensians walikuwa na watoto wao ambao walikuwa ni wanafunzi, waliwaruhusu waingie katika shule za kiulimwengu. Quotation inasema hivyo. Alafu inasema hawakujifanya ionekane hawakujali mtu yoyote, bali waliishi kwa yale walioamini. Hawakuwahi kuacha kanuni, na kanuni zao zikajulikana punde punde. Kwa hivyo walipokuwa kwa hizo mashule, their principles ilikuwa known, ilijulikana. Walijua hawa ni Waldensians na walijua imani yao, walijua hawa wanaamini hivi. Angalia, na wako katika shule za kidunia. Angalia, bali waliishi kwa yale walioamini. Waliishi, hawakuacha imani yao, hata kama wako katika shule za dunia. Waliishi, bali waliishi kwa yale walioamini. Hawakuwahi kuacha kanuni. They never put aside the principles of truth. Hawakuweka kando kanuni za ukweli. Vile walivyojifundisha, msimamo wao hawakuwahi kuweka kando. Inasema, na kanuni zao zikajulikana punde. Hili lilikuwa tofauti na jambo lolote ambalo wanafunzi wengine walikuwa wameona. Kwa hivyo wanafunzi waliona tofauti. Hawa ni watu gani? Hawa wanafunzi wenzetu ni aina gani? Waliona ni wa kipekee, maana walikuwa na kitu kipya katika maisha yao. Walielewa misingi ya imani yao. Kwa hivyo waliruhusiwa kwenda kwa mashule za dunia ili waweze kufundisha pia watoto wa kiulimwengu, lakini si kama waleo hawa ati usipeleke mtoto shule kwa sababu wewe ni mwana matengenezo. Na pia kuna wengine nao wanajiita Old SDA hii side za Migori, nao nasikia fununu kama hizo ati hawapeleke watoto. We ni mwana matengenezo mgani huyo, my friend? Tuendelee, niendelea kusema. Na wakaanza kujiuliza, je, kwa nini wanaume hawa hawawezi kushawishika kuacha kanuni zao? Walipokuwa wakitafakari hayo, waliwasikia wakiomba katika vyumba vya, si kwa Bikira Maria, bali kwa Mwokozi ambaye walimtaja kuwa mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu. Wanafunzi wa kiulimwengu walitiwa moyo kuuliza maswali, na kadiri hadithi sahihi ya ile kweli ilivyo katika Yesu ilivyosimuliwa, akili zao zilifahamu. Umeona? Kwa hivyo maandiko yanasema wanafunzi wa wana matengenezo wa kwanza waliingia katika shule za kidunia, shule za kiulimwengu, lakini walipoingia hawakuacha imani yao, hawakuingia katika ibada nyingine. Najua hivyo ndio watu wa leo wanafikiria, tukiacha mtoto wako aende kwa shule ya dunia, ataenda kuharibiwa hapo. My friend, ataharibiwa kama hujamjengea msingi mzuri. Na sisi kama hatugejengewa msingi mzuri, tungeenda na dunia. Lakini tulijengewa msingi mzuri. Hata tulipokuwa katika shule walikuwa wanatuita pastor, na tuko wadogo tunaitwa pastors. Pastors, kuja muombee chakula ya wanafunzi, kuja muombee chakula. Leo tunataka mtupe story. Mnatupatia story gani? Mnaingia story ya Abrahamu, mnawatolea kitabu cha Daudi, mnapiga story ya Daudi. Walitujua kwa imani yetu. Hata ilipofika siku ya Sabato walijua.
Hawa ni watu wa Sabato, wanatupatia nafasi, mnaenda kanisa. Hivyo ndio nafaa. Kwa hivyo kama wazazi wangehofia, huenda hata hatungejua kusoma, hatungejua, hatungefikia mahali hapa ambapo tulipo, na wengi wetu hawangejua ukweli. Sasa wenye wako hizo mashule watajuaje ukweli? Na hao walimu watajuaje ukweli? Watajuaje ukweli? Kuna kisa kimoja ambacho mwanafunzi mmoja wa Kisabato alikuwa anasomea shule moja ya wa Orthodox. Alipokuwa katika shule hiyo, maana ilikuwa ni shule ambayo iko karibu, wazazi wake wakaona ni heri asomee karibu au anarudi nyumbani, lakini shule ambayo ilikuwa karibu ni hilo hilo tu la kanisa la Orthodox. Kwa hivyo ilibidi wampeleke pale. Walipompeleka pale, walimu wa pale wanajua ibada yao ni ya Jumapili. Kwa hivyo mtoto huyu akawa anaomba nafasi kila Saturday aende kufanya ibada na wazazi wake. Lakini haikuwa ni jambo rahisi. Walijaribu kumtishia, wakamwambia, wewe kama hutaenda Jumapili siku ya ibada yetu, basi tutakufukuza kwa shule. Mtoto akasema ni sawa. Anakuja na huzuni nyumbani akisema, sasa nimetishiwa, watoto wenzangu wanasoma lesson ama masomo ya muhimu siku ya Sabato, mimi siko. Anaambia wazazi wake, naona nikifeili mtihani. Lakini mama yake alipiga magoti na akaomba, akamtia moyo na wakaombea pia wale walimu. Mwanafunzi akawa anaendelea hivyo hivyo akitumia kichwa ngumu, hakumtii walimu wao. Ifikapo siku ya Sabato yeye haingii shule. Najua tuition mingi, tuition na masomo mengi, leo wanaenda mpaka Saturday. Kwa hivyo mwanafunzi huyu alikataa. Lakini ilipofika siku ya kufanya mtihani, alikuwa anapita kuliko wote waliokuwa wanafanya masomo siku za Sabato. Walimu wakashangaa, ala, huyu mwanafunzi akuji siku ya Sabato? Maana walimsisitiza, walimtishia, wakaona huyu mtoto atishiki, wakaamua kuachana naye. Kwa hivyo wakatarajia kwamba huyu ataanguka mtihani ili wazazi wake watakapokuja tumwambie alianguka kwa sababu ya ABCD. Lakini walishtushwa naye. Sasa wakati moja wazazi wake wakaja kwenye graduation kwenye hiyo shule. Walipokuja, najua walimu walishangaa na huyo mtoto anaomba Mungu mgani. Wazazi walipokuja, walimu wakataka kujua mzazi wake ni wa aina gani na ni wa imani gani. Mama akatangaza imani yake na mtoto pia akatangaza akasema, mimi na mama tunashiriki siku ya Sabato, sisi tunafanya ABCD. Na anasema nimeyaweza yote katika Mungu ambaye anatutia nguvu. Na akatoa ushahidi anasema siwezi nikaacha Mungu, akaendelea kusema siwezi nikaacha Mungu wangu wala kumtii mwanadamu, bali nitamtii Mungu aliyesema nisifanye kazi siku ya Sabato. Unajua, kuanzia hapo nusu ya walimu walianza kutafuta ukweli kuhusiana na Sabato. Walianza kufuata huyu mzazi na huyu mtoto. End of the time, mwisho wa siku, mwisho wa wakati, walibatiza walimu takriban 7 walioamini ujumbe wa kuamini siku ya Sabato. Sasa kama sio huyo mtoto asomee kwa shule zao na ni shule ya Orthodox, huyu hao walimu wangepata aje ujumbe? Wangesukumwa aje kutafuta ukweli mpaka wafikie kiwango cha kujua ukweli? Wangefikaje? Kwa hivyo huyo mtoto alifanya kitu same na wazazi wake kama Waldensia walivyofanya. Tumesoma imesema Waldensia waliingia katika shule za kiulimwengu waliingia, lakini walipoingia walikuwa ushuhuda wa ukweli, walishikilia kweli, wakafundisha wanafunzi wengine. Wanafunzi wengine waliwasikia wakiomba kwa jina la Mwokozi wao, hawakuwa wanaomba kwa jina la Maria mama wa Mungu. Hata wengi wetu tumesomea katika shule za Catholic, lakini tunapokuwa pale hakuna siku mwana matengenezo wa kweli ambaye anasomea ama amejipata kusomea kwa hizo shule ataomba kwa jina la Bikira Maria, maana hiyo sio imani yake, sio imani yake.
Lakini atakuwa nuru kwa wengi pale. Atakuwa nuru kwa wengi pale. Kwa hivyo tusitoe watoto shule kwa sababu ati ni shule za kidunia. Hapana. Hapana. Tujenge msingi iliyo bora katika watoto wetu. Maana tunaishi katika dunia iliyochafuka, dunia iliyotekwa nyara. Tunafaa kuwajengea misingi iliyo bora. Hata hili na wao wakienda duniani waendelee kujenga hiyo misingi bora waliojengewa na baba zao, hata wakiwa katika shule. Angalia, tusome quotation nyingine. Angalia 2SM, 3SM, 3SM 233.3 inasema, those who have the spirit of God, wale ambao wako na roho wa Mungu, who have the truth wrought into their very being, walio na ukweli ulionakiliwa katika maisha yao, should be encouraged to enter colleges and to live the truth. Inasema wanafaa watiwe moyo, waambiwe waingie katika colleges. Should be encouraged to enter the colleges and live the truth as Daniel and Paul did. Each one should study to see what is the best way to get the truth into the school that the light may shine forth. Nasema wale ambao wako na roho wa ukweli, wale ambao ukweli uko katika nia zao, ambao wamejifundisha ukweli kama wana matengenezo, ambao wamepewa ukweli kuhusiana na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Maandiko yanasema they should be encouraged to enter the colleges. Wanafaa waingie katika mashule, my friend. Si kama leo nasikia wengine ati wameanzisha ati through education, ati through education. Saa hii wameanzisha through education, wanatoa watoto shule university, wanafanya through education katika manyumba zao, wanafanya through education katika vijiji vyao. Na mtoto alikuwa mwaka wa tatu anaelekea kumaliza University of Nairobi, University of Kenyatta. Alafu alipopokea ujumbe tu wa wana matengenezo, basi wakamshawishika atoke katika shule. Maandiko yamesema hapana, tunafaa tuwa encourage waende kwa shule. Alafu wanapoenda wafai kuachana na ukweli. Niendelee, nasema wakuwe na ukweli katika nafsi zao na waendelee kushine katika ukweli katika hizo shule, waendelee kuwa nuru katika shule, waendelee kupanda matunda ama mbegu ya ukweli katika mioyo ya wanafunzi wengineo. Kwa hivyo mwana matengenezo yule ambaye nimemhubiria ama yule ambaye amekuja kwetu na ni mwanafunzi, siwezi mwambia atoke shule kulingana na hii quotation, siwezi. Na siwezi kubaliana na kitu ya kusema ya kwamba wanafunzi wale ambao wako katika shule za kidunia hawafai kuendelea kuwa hapo. That is wrong interpretation and wrong understanding, my friend. Hatufai. Hapana. Unajua wengine wanasema, oh, unajua shule za dunia ziko na masomo mengine ambayo si sahihi. Ni kweli. Ni kweli ziko na masomo ambayo siyo sahihi, baadhi ya subjects kama evolution. Wanafundisha kwamba mtu alitoka kwa chibanzi, alikuwa nyani. Wanafundisha dunia sijui imeishi miaka milioni mamilioni ngapi, vitu kama hizo. Kwa hivyo ni jukumu la mzazi kumuelewesha mtoto aelewe the creation, aelewe vile mwanadamu aliumbwa, ili atakapoenda kule, wakati mwalimu atakapofundisha vitu kama hizo, haziwezi kumuaffect, maana anajua ukweli. Na pia atatumia opportunity nzuri ya kuweza kuwafundisha wengineo waelewe creation, waelewe vile mwanadamu aliumbwa. Ndio unaona katika evolution ama fundisho hayo wanakuambianga inakuanga karibu aina tatu, alafu wanakuambia chagua moja. Chagua moja, unachagua gani? Unachagua gani? Kwa hivyo hata wenyewe hawana uhakika. Wanakuambia tumekufundisha hivi na hivi, tumekufundisha mwanadamu kuna hii na hii, kuna hii evolution of life, kuna hii evolution, alafu baadaye wanakuambia chagua. Kwa hivyo hawana hakika. Sasa ni nani atakuja na uhakika? Ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu watakaopatikana kwa hizo shule, wa reason together na wanafunzi ambao hawajui, wawafundishe, wawaambie mwanadamu aliumbwa kutoka kwa mavumbi, waambiwe dunia iko na miaka fulani, ili waondoe doubt, wasiamini kitu ambacho sio sahihi. Kwa hivyo Mungu inasema Maandiko yanasema we should encourage them to enter the colleges. Kwa hivyo lazima tuweke mambo sawa. Paulo siku moja akakasirika. Unajua mambo yanayotendeka kwenye kanisa la Mungu kipindi cha mwisho sio mapya, ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hata katika kanisa la awali. Paulo akasema, kwa nini mnasema mimi ni wa Paulo? Mwingine anasema sijui mimi ni wa, sijui ni wa yule, mimi ni wa yule. Paulo akakasirika akasema, kwani Kristo amegawanyika? Na mimi pia leo nauliza, kwani Kristo amegawanyika? My friend, Kristo hajagawanyika. Kwa hivyo Kristo ili amwage mvua ya masika, ili afanye kazi kwa nguvu, ili atembee na washirika wanaokaa ulimwenguni, lazima wawe na kimoja, maana hajagawanyika. Kwa hivyo lazima wana matengenezo wa speak one language, wakuwe na one order, wakuwe na one kikapo, hazina moja. My friend, hivyo tusipofanya hivyo, Mungu ataona sisi hatuko tayari, ataona ni watu confused, hawajielewi. Na saa hivyo ndio Mungu anaangalia. Ndio naona tunajaribu kuleta watu tuwaweke katika line. Kanisa zetu zote more than 42 churches ziwe katika chini ya order moja, na tutaanza kuzitengeleza, na order hiyo imeanza kuwekwa, maana hatufai kukaa kienyeji kienyeji, maana tukiacha kutengeleza watu wataamini vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo watoto wetu wa wana matengenezo wanafaa wakuwe kwa shule, shule za dunia wanafaa wakuwe, maana sasa hivi we don't have alternative. Hatuna shule zetu, watoto wetu hawawezi wakakaa kwa nyumba. Tutakuwa tunahubiri ujumbe gani sasa? Ulimwengu itatusoma aje? Lazima watoto waende shule, my friend. Angalia, Danieli alikuwa katika shule ya dunia. Angalia katika kitabu cha Danieli 1 mstari wake ni wa 3, inasema baada ya hawa kuchukuliwa mateka, kama vile ulimwengu wetu umechukuliwa mateka na shetani sasa hivi, angalia vile tunafaa tufanye. Angalia, watu wasome Biblia waelewe, na Roho Nabii inasema hivi. Daniel 1 verse 3 inasema, mfalme akawaagiza Ashpenazi mkuu wa matowashi wake hawalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishwe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Umeona? Danieli alianza kusema hapana, mimi ni mwana matengenezo, sifai kufundishwa elimu ya Wakalidayo. Alikataa. Danieli alikataa. Na kwanza alibadilishiwa paka jina, akaitwa Belteshazzar. Azaria akaitwa Anania. Yeah? Mishaeli akaitwa Azaria. Walibadilishiwa majina. Lakini walipobadilishiwa majina hawakulalamika, maana walielewa hizi ni kazi bure wanafanya. Waliposema ya kwamba wafundishe elimu ya Wakalidayo, walikubali, maana walielewa hiyo hiyo elimu ndio watatumia wafundishe ukweli wa Mungu, watatumia wawafikie wengi. Kwa hivyo tunafaa tuhubiri ujumbe, na ujumbe malaika watatu unafoenda kwa ulimwengu mzima. Lazima watoto wetu wasome waelewe lugha ambayo ni lugha ambayo ulimwengu mzima inaelewa. Watu wajifundishe lugha ya Kiingereza, wajifundishe Kiarabu, wajifundishe Kihindi. Kwa hivyo wakipata nafasi kama ya kwenda mashule kama hizo waende. Let our children enter colleges ili waweze kuangaza nuru pale, wajifundishe ukweli, my friend, maana hatuna shule zetu kwa sasa. Kwa hivyo Danieli hakukuwa na alternative, ilibidi afundishe, lakini alipokuwa pale hakukataa, hakumwacha Mungu wake. Kwa hivyo tujenge misingi iliyo bora kwa watoto wetu, tuwafundishe hata wakienda kule waangaze hiyo nuru waliofundishwa katika boma zao. Tusiangalie tu walimu wa dunia, tusiangalie tu walimu wa nje peke yao. Hapana. Mwalimu wa kwanza kulingana na Roho Nabii nasema ni baba na mama. Nyinyi ndio walimu wa kwanza. Muwafundishe. Nyinyi ndio mnafaa muwafundishe Mungu. Usiseme ati mwalimu huko wa nje ndiye anafaa afundishe mtoto wangu Mungu. Hapana. Wewe ndiye unafaa mfundishe kwanza Mungu. Wewe ndio unafaa ufundishe mtoto wako Mungu. Mama anafaa mfundishe watoto kuimba nyimbo. Kazi kubwa ya wamama ni hiyo, pamoja na baba wawafundishe. Sasa yeye akienda kuongezea elimu ya dunia, tayari ako na elimu ya Mungu.
Kwa hivyo yeye mwenyewe atakuwa analinganisha ya dunia na ya Mungu. Anakuja na conclusion nzuri kama vile sisi tulifanya. Unajua hapa dunia imedanganya, ya Mungu inasema hivi. Unasaidia wale ambao watakusikiliza, wale ambao Mungu alikusudia wapate ujumbe. Kwa hivyo lazima watoto wetu kipindi hiki ambacho hatuna shule zetu waende katika shule za dunia kama Danieli alivyofundishwa. Na si dhambi, si dhambi, hapana. Mungu anajua mipango yetu na anajua, maana hatujasema sasa hatufungui shule zetu, hapana. Tuko na hiyo katika nia zetu, katika mawazo yetu. Tuko na hiyo jambo katika moyo yetu. Na tunaomba Mungu atufungulie njia tupate pesa. Tunashukuru maana jina letu liko katika the last process. Liko karibu kutoka. Tukuwe na shule zetu, tukuwe na colleges zetu, tukuwe na hospitali zetu, hygienic restaurant zetu, tukuwe nazo. Najua kuna quotation moja nasema wakati tunapofikia kipindi cha mwisho kuna watu wengine wanasema hatufai kufanya biashara, hatufai kufanya ABCD, hatufai kujenga. Maandiko yamekataza, yamesema tusikuwe na ujinga kama huu. My friend, fanya kazi kama mtu ambaye ataishi duniani miaka 100. Lakini kuwa na imani kama mtu anayechukuliwa sasa hivi kwenda mbinguni. In next minute anaenda mbinguni. Kuwa na imani ya mtu anayeenda mbinguni dakika inayokuja ama sekunde inayokuja. Lakini fanya kazi kama mtu anayekaa duniani miaka 100. Ndio naona ule madamu alinifurahisha sana. Alimuuliza huyu mwana matengenezo, wewe unajua Yesu anakuja lini? Swali la muhimu sana. Hiyo ujumbe yenye tuko naye tusiharibu kwa kuimply mambo ambayo haifai yafanyike sasa hivi. Mambo haya yanafaa yafanyike future baada ya Sunday law kutangazwa, lakini si sasa hivi. Sasa hivi lazima tukuje pamoja. Tulete pesa zetu, tununue shamba, tujenge shule, tukue pamoja, tujue ni nani watafundisha watoto wetu, walimu kutoka among us, tujue walimu ambao wako na imani sawia na yetu. Saa hii ndio kitu ambacho tunafaa tufanye, lakini sio mambo ya kugawanyika gawanyika kwa tuvikundi vikundi, alafu mnasema tuko kimoja, alafu mnasema tutoe watoto shule. Hiyo ni confusion, na hao sio wana matengenezo. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wana wa Mungu, kipindi hiki ni kipindi cha mwisho na tutahitajika tuwe wisely. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, anasema muwe wenye hekima kama watoto wa nyoka na muwe wapole kama njiwa. Tusifanye tu vitu pasipo knowledge ama pasipo understanding of it cause. Tusifanye vitu kienyeji kienyeji, hapana. Hapana. Ndio naona sisi tukaamua kuweka mambo kwa laini. Tukasema tuwe na kikapu kimoja, na Mungu ataendelea kujitukuza na Mungu ataendelea kutuongoza. Tunaweka mambo sawa, tunajaribu kurudisha, tunatengeneza kile ambacho kimeharibiwa kwa muda mrefu kwa njia inayofaa. Kwa hivyo wana matengenezo wote wanaotufuatilia wajue ya kwamba kuna order katika kanisa la Mungu, na wajue vitu ambavyo vinafaa vifanyike katika kanisa la Mungu. Na tuko na mpango wa kuwa na shule zetu, sanitarium, hygienic restaurants, vitu kama hizo tunafaa tuwe nazo. Tuko na hizo idea. Lakini sasa hivi kwa sababu hatujafungua shule yetu, hatuna hospitali zetu, hatuna hoteli zetu, hatufai sasa ati tuseme hatufai sasa kwenda kwa mashule za dunia kama vile wengine wanafanya. Hapana, Roho Nabii nasema we should have alternative. Lazima tuwe na mbadala. Ukisema usiende shule ya dunia, uwe umejenga shule yako. Usiseme tu kama hawa wanasema watoto wanajifundisha mambo ya Mungu na hakuna shule. Wanaulizwa shule yenu iko wapi? Anashindwa hata kumueleza. Anashindwa hata kujieleza. Wacha dunia ione shule ya wana matengenezo ndio hii. Akiuliza mwambie shule yetu ndio hii. Silabasi yetu ndio hii. Angalia, wajue sisi tunajifundisha hivi na hivi. Lakini sio tu na mdomo, tunajua tunajifundisha Biblia, Biblia, watu wa dunia watakuelewa aje? Mpaka huyo mama anamshangaa. Nasema ala. Mpaka anamsomea andiko, namwambia usiache elimu aende zake, namsomea mithali.
Lakini huyu yani mtu wa dunia anasomea mwana matengenezo andiko ambalo pia huyu mwana matengenezo badala asaidie huyu kuelewa, anamwambia unajua hilo andiko halimaanishi maarifa ya dunia. My friend, my friend, Mungu atusaidie sana. We should have our schools, our sanitarium, our hospital and hygienic restaurant. Lakini kama hatuna sasa hivi, tusijaribu kuattempt kutoa watoto wetu shule. Hiyo itakuwa ni a very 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 big mistake, na tutakuwa tunaharibu jina la Mungu. Tutakuwa tunaharibu jina la Mungu, my friend. Saa hii tunahitajika tukue kimoja, wana matengenezo. Tuombe, tuungane. Na shetani amejua wana matengenezo wakiunganika, wakiwa kimoja, anajua watapiga hatua, Mungu atatembea na wao. Lakini leo Mungu akiwa mbinguni, anaona vikundi vinavyojiita wana matengenezo viko katika vikundi vikundi. Sasa anashindwa, nitatumia kikundi gani? Anapoangalia hiki kikundi na hiki na hiki akielewani, anapoangalia baadhi ya hizo vikundi kuna vingine haviendi according to doctrine of the truth, haviamini ukweli wa Biblia. Kikundi kingine kinasema tunabatiza kwa jina la Baba la Yesu peke yake. Kikundi kingine inasema sisi tunabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo lazima tukuje pamoja, tutoe utofauti wetu katika doctrine, tuzungumuze na tuamini mafundisho ya kweli. Sasa Mungu atatumia kikundi gani, my friend? Mungu hawezi shuka. Na sisi ndio tunachelewesha Mungu kurudi. Sisi ndio tunachelewesha Sunday law isitangazwe. Maana Mungu anangoja tujiorganize. Na video hii kufungue macho uelewe kitu, my friend. Mungu hawezi akatenda into sects, vikundi. Hawezi akamwaga mvua yake ya masika katika vikundi. Anamwaga kwa kikundi ambacho kimekuja pamoja. Ndio unaona hata wanafunzi, Yesu aliwaambia nendeni katika chumba cha pili, mngojeeni mvua ya masika. Walikuwa pamoja na hawakuwa hapo tu ati wamenyamaza, hapana. Walikuja pamoja, wakaondoa their difference, wakawa na imani moja, wakaongea lugha moja, basi mvua ya masika ikawamwagikia. Hivyo ndio mpango wa Mungu kwa kipindi cha mwisho. Wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho, anangojea wakuje pamoja. Na ndio maana sisi tunatangaza, tunataka umoja katika ukweli. Hatutaki umoja katika mdomo. Ati tunajua sisi ni wana matengenezo, ujumbe wetu ni wa kuhubiri malaika watatu, hatufai kuingia kwa controversy. Wacha huyu amini utatu wake, huyu mwingine asiamini. Wacha huyu abatize kwa jina la Baba, huyu abatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Tuendelee pamoja maana tunaamini Mungu mmoja. Nani alikwambia? Vitu kama hizo haziwezi. Mungu hakai hapo. Mungu hawezi kaa hapo. That is a confusion. It is another Babylon. Na shetani anajaribu kuingiza Babeli kwa kikundi ya wana matengenezo kwa njia hiyo. Kwa kublack mind, kwa kubrainwash watu na vitu ambazo wana matengenezo wanadhani ya kwamba ziko sahihi, kumbe sio sawa. Anawa black mind na jina la wana matengenezo, anawa black mind na ujumbe wa the third angel's message. Tunajua tunahubiri ujumbe wa malaika watatu, sisi wote ni one true God movement, tunahitajika tufanye kazi pamoja. My friend, mimi nakataa hiyo na nakataa, nakataa na nakataa. Siko hapo, siko hapo, siko hapo, nakataa na nakataa, siwezi. Wewe unabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu. Mimi nabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Alafu niambie tukae pamoja. Sasa mgeni ambaye atakuja kwa hiyo ibada akitaka kufundishwa na namna ya kubatizwa, mimi nifundishe ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho, na wewe uko kwa hiyo kanisa, wewe unafikiria utanyamaza? Si utaona mimi nimedanganya? Wewe naye utahitaji umconfuse huyu, umwambie hapana, ni jina la Yesu. Si unaona itakuwa tumeleta confusion kwa kanisa la Mungu. Badala ya kujenga na kuimarisha kondoo na kukusanya kondoo pamoja, tutakuwa tunawatawanyisha. We are scattering them instead of gathering them. Hiyo ndio confusion ambayo sisi hatutaki. Ndio lazima tuwe na order. We have to be wise people katika kanisa la Mungu kipindi hiki cha mwisho. Siwezi ati unajua mimi ni one true God, alafu unapinga ujumbe Ujumbe wa 144. Unasema hatufai tufundishe 144? Hapana, my friend. Na hizo vitu zote tutaziweka. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutaziweka. Mwana matengenezo wa kweli anafaa kuwe haji, anafaa amini nini? Yeah. Sasa tusifundishe 144 wakati Ellen White anasema strive to be among 144. Sasa how can we strive to be among 144 without knowing the character of 144,000? Without understanding the concept of the 144,000? How? Watu watajitayarisha aje? Yeah, my friend. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo lazima tuweke misimamo mikali, na lazima tuwe na uchungu wakati mtu atakapokuwa anajaribu kuvunja hiyo misimamo. Na misimamo hiyo ambayo tunaweka ni misimamo ya kimaandiko. Hapana, my friend. Watu wafundishwe roho nabii, waelewe. Wafundishwe events, lazima watu waeleweshwe hizo. Waelewe wako katika kipindi gani na event gani inakuja na gani na wafanye nini ili waweze kujiandaa, my friend. Mimi nasema siwezi kaa na wana matengenezo ambao wako kwa nyumba moja ambao wanaamini vitu tofauti. Mimi naamini hivi, yeye anaamini hivi. Hapana, siwezi kaa hapo, my friend. Hata Amosi anasema watu wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Na Mungu hawezi tembea kwa kikundi ambacho hakiamini, hakielewani, hakiwezi. Matendo ya Mitume 2 walipomwagiwa mvua ya masika ama mvua ama Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Ona, fikiria wale ambao hawakukuja pale walimwagiwa mvua ya masika? Hawakumwagiwa. Na Roho Nabii anatuambia walipokuwa pale walikuwa wanaondoa tofauti zao wakawa kimoja. Kwa hivyo na sisi wana matengenezo dunia mzima, Kenya, Tanzania, Kongo, tusipoondoa utofauti wetu, hakuna mvua ya masika tutapata. Hakuna. Hakuna. Ndio naona sisi tumeamuka kutoa challenge kwa wana matengenezo. Nafikiria tulikuwa tunatoa challenge tu kwa Wasabato. Sahau. Mambo mengine tulimalizana nayo. Waislamu tulimalizana nao, my friend. Tumemalizana na wachungaji wa Jumapili. Sasa hivi unaona miadhara yenye inafanyika sasa hivi ni ya One True God. Mikutano, Mungu wa kweli ni nani? Trinity. Sasa tunakuja kwa wana matengenezo. Tutengeleze boma. Ni muda mrefu tumekuwa tukitengeleza nje. Tumekuwa kule tukitengeleza. Ni wakati wa kutengeleza boma. Tusiwe tunatoa boriti la jicho la wengine, tusiangalie boriti lililoko katika jicho letu. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Lazima tuweke mipango na tuweke order na watu waelewe ukweli ambao umetufanya tuitwe mwana matengenezo, wana matengenezo wa kweli. Lazima tufanye hivyo. Tusipofanya hivyo tutakuwa tunafanya kazi bure. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Tutakuwa tunafanya kazi bure. Haya, sikiliza hii clip ya mwisho. Hawa nayo ni wengine. Hebu wasikilize hawa wengine pia. Alafu tuendelee. Na hawa ni wana matengenezo. Hebu wasikilize.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, waumini 18 wa madhehebu ya Wasabato Masalia wamepiga kambi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa siku ya tatu sasa, kwa madai kuwa wametumwa kwenda nchi mbalimbali duniani kutangaza Injili, huku wakiwa hawana hati za kusafiria wala tiketi. Waumini hao waliojitambulisha kuwa ni kundi la wainjilisti wameiambia TBC kuwa hawajui wanaelekea nchi gani na ni lini watasafiri, kwa kuwa safari yao inategemea maagizo ya Mungu. Hata hivyo, wamesema zaidi wanalenga kuongozwa kwenda Iraq na mataifa mengine kutangaza Injili. Rose Ruben anayo taarifa kamili.
TBC imewakuta wainjilisti hawa wa madhehebu ya Wasabato Masalia wakijisomea kitabu kitakatifu cha Biblia na kutafakari neno, huku wakisubiri kwa madai yao maagizo ya Mungu kuhusu agizo kwa watu wake kwenda katika mataifa kuihubiri Injili na kubatiza watu, huku wakiwa na msimamo imara kuwa hati na tiketi za safari yao ni neno katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Baadhi ya wainjilisti hao Masige Kibunde, Zablon Mankusi, Robert Masaremba na Faustin Richard wanasema wameamua kwenda kutangaza Injili kutokana na madai kuwa ni agizo la Mungu, la malaika watatu na hukumu ya dunia.
Injili lazima iende mataifa yote. Kwa sababu ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambao sasa unaenda kufika mwisho kulingana na matukio yanavyoelekea katika ulimwengu mzima. Naona.
Kwa hiyo lazima ulimwengu, lazima wawepo watu, taifa, yani wawepo watu ambao mbingu zinachagua kwamba jamani, sasa nenda katika ulimwengu. Maana tunasoma katika Mathayo 28 fungu la 19 na 20 kwamba Yesu akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaipeleke Injili. Lakini alimwambia nani? Si ni wanadamu kama sisi.
Mweza wa yote. Kwa hiyo yeye ndio mwenye uamuzi kiasi ambacho yeye ndiye atakayetoa na usafiri huo. Sijajua kama yeye nitaondoka ataamua niondoke kwa ndege ipi.
Passport tuliyopewa na Bwana wetu ni hii hapa, Biblia. Ndio mwenye uwezo wa kutupeleka pamoja na Biblia hii. Hatuna passport zingine zaidi ya hii.
Huko Bwana mwenyewe atajua kwamba tutakaa kwa muda wa siku ngapi, ila tumeagizwa kupeleka Injili kama agizo kwenye Isaya 18 fungu la kwanza na kuendelea inavyosema.
Mwinjilisti David Limbe anafafanua zaidi kuhusu safari hii ambayo kwa mtu wa kawaida ni kitendawili kisicho na majibu.
Injili imehubiriwa hapa Tanzania. Kwa hiyo agizo ambalo lipo ni kwenda katika nchi ambazo hawajasikia ujumbe kama huo.
Ambayo ni wapi?
Katika nchi za nje, duniani kote. Kwa hiyo Bwana atakapotupeleka pale ndipo tutakapofanya kazi hiyo.
Na hivi sasa mnaishi wapi?
Sisi tunasubiri usafiri.
Mnalala wapi?
Tulala uwanja wa ndege. Maana Bwana mwenyewe ndiye atakayeleta usafiri, maana ni agizo lake.
Wainjilisti hao 18 wakiwemo wanawake wawili ni kutoka madhehebu ya Wasabato Masalia ya Shinyanga, Mara, Mwanza na Mbeya.
Haya, angalia hao pia wengine nao. Ati wanaenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Sasa badala ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, walimalizia kuwa wamechafua, wameharibu injili ya malaika watatu. Wanaenda bila kupanda ndege, my friend. Wanaenda bila passport. Kwani ndege ni ya nyanya yako? Ama hiyo ndege ilikuwa ni ya Mungu ametupa kutoka mbinguni? Tusiwe wajinga watu wa Mungu, tusiwe wajinga. Hii kitu inaniuma sana, nasikia uchungu sana. Ati wana matekelezo kwa airport wamelala wiki mzima, tena wanalala nje. Kwani hamna pesa za kulala lodging? Ama hizo lodging pia hamfai kulala? Kwa sababu nyinyi ni wana matekelezo. Mmelala hapa kwa uwanja hapa. My friend. Sasa watu ambao walihitajika wapate ujumbe wakiwaona mmelala hapo kama chokora, watawaamini? Mmekaa kama chokora hapo, watawaamini? Hata mtu ambaye alikuwa amesikia ujumbe wako kuhubiri kwa street, alafu hawa anaenda ng'ambo apate mko kwa vikundi hapo, mmekaa kwa uwanja hapo, ati sasa mnataka kwenda ng'ambo na hamna passport, na huyo mtu labda anaenda ng'ambo, atawaelewa aje? Si ataenda zake na hivyo ndio mtakuwa mmempoteza. My friend, tusiwe wajinga wa kiroho. Paulo anasema tuwe wenye hekima, na Yesu anasema tuwe wenye hekima. Tujue how to handle our things. Tujue namna tutakavyokaa katika our message. Tujue namna tutakavyopeleka doctrine. Tujue namna tutakavyojifunua kwa dunia. Si tu kujifunua kiholela holela, si tu kujifunua kiujinga ujinga. Dunia inashangaa. Nashangaa mpaka yule tena jieleza, unajua ujumbe wa malaika watatu lazima uhubiriwe ulimwenguni. Sasa utahubiriwaje na una passport? Si utafute passport kwanza ndio uende Iraq. Utaendaje Iraq na una passport? My friend, ile siku utaenda Iraq bila passport, jua hiyo ni kilio kikuu kimeanza. Lakini saa hii ili uende mahali popote, chukua passport, wacha ujinga. Chukua passport. Chukua passport, enda ubiri. Fuata masharti yote. My friend. Nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Ni nani aliyewaroga? Hii ni presentation ya kwanza, na tunakuja sasa kuweka doctrine ya wanamatengenezo katika part 2. Tutawajuaje wanamatengenezo wa kweli? Tunakuja katika part 2. Lazima tuweke basic, tufanye summary yetu. Unajua hata pioneer walifanya summary ya kile ambacho wanaamini. Unajua hivyo? Walifanya fundamental principle, waliweka summary ya kile ambacho wanaamini. Kwa hivyo na sisi lazima tuweke summary ya kile ambacho tunaamini. Lazima tuweke, na tunakuja na hiyo presentation part 2. Tuweke tunaamini fundisho la 144 haje, tunaamini fundisho la Mungu mmoja haje, tuweke tunalinganisha na Biblia, tuweke our summary ambayo inatutambulisha. Na wazee wote wa makanisa na washirika wote wa makanisa wetu lazima wajue hiyo kitu pia. Wajue kanisa letu Wajue hawa summary ni hii, wajue hii ndio tunafaa tufate, ili mtu atakapokuja akisema tusibatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, unajua huyo ni muongo, unajua huyo sio wetu. Lazima tuweke summary, na tutakuwa na Mungu akitujalia tupate printer, tutakuwa tuna print hizo vitu, tuna print document zetu, tunaweka kwa karatasi, tunagawa kwa makanisa, kwa washirika wetu. Nuru ianze kusambaa, watu wajielewe. Hiyo ndio njia moja ambayo itafanya wana matengenezo wakuje pamoja na wale ambao tuko na wao, ili tuendelee kuwaimanisha ama kuwaimarisha katika umoja ambao tumeanza kuutengeneza. Lazima tufanye hivyo, tuwalete pamoja kwa doctrine, tuwalete pamoja kwa kuunganisha na kweli na kuwawekea some summary waelewe. Unajua kuna wana matengenezo wetu hawaelewi hawa summary, hawaelewi nini tunafaa tuamini, hawaelewi. Wanafikiria tu ni jina la wana matengenezo, wanafikiria tu ni kuvaa vizuri, wanafikiria tu ni kufunika kitambaa kichwa ama ni kupunguza nywele, wanafikiria tu ni kukula vizuri na kutumia vitu vizuri na kuelewa ujumbe wa afya, wanaelewa tu. Hapana, mwana matengenezo kuna mambo mengi ambayo anafaa aelewe, na lazima tuweke summary kwanza, alafu mambo mengine, chakula kingine kigumu tutaendelea kukikula baadaye, my friend. Lakini tusipoweka summary kwa makanisa zetu, kutakuwa na confusion, kutakuwa na confusion. Leo wana matengenezo wengi wanagawanyika kwa vikundi vikundi, maana hawaelewi kile ambacho kimewaita, kile ambacho kimewakusanya, kile ambacho hawaelewi hata maana hilo jina. Anasema tunajua tunatengeleza, ukimuuliza unatengeleza nini? Sasa kama hao wenye walikuwa wamekaa pale airport, waulize walikuwa wanatengeleza nini na walimalizia wakiwa wametengeleza ama wameharibu? Si ni kuharibu. Sasa badala watengeleze wameharibu. Sasa hilo jina la matengenezo linafaa liwe lao? Halifai. Halifai kabisa. Halifai. Tanzania nayo vikundi ni vingi. Nasikia kuna mzee mmoja tumeenda huko siku moja. Tunamwambia hebu simama utuambie kwa nini unabatiza kwa jina moja. Anaamka anasema niko na masomo nambari fulani, nambari fulani, kuanzia nambari fulani mpaka nambari 900 sijui na 99, ziko kwa YouTube, enda muangalie mtapata majibu hapo. Sasa mtu kama huyo hana uwezo, hana ujasiri wa kueleza kile anachokiamini. Mnamfuata nini? Mnamfuata nini? Na tumelipa pesa zetu, tumetoka hapa Kenya tumeenda mpaka Tanzania. Tulipomsisitiza tukamwambia mzee, tuambie kwa nini unabatiza kwa jina moja? Na Yesu amesema tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Anasema sasa mahali tumefikia, unajua mimi ni mzee kuliko nyinyi, nyinyi ni vijana mmekuja juzi, mimi ni mzee niko na miaka sijui 68. Sasa kile kitu ambacho tutafanya, naomba tuweke siku tatu tufunge, mtufunge, Mungu ajidhihirishe, ashukishe moto, ama Mungu atuambie tubatize kwa jina hii na hii. Hiyo ni ujinga gani yenye unatuambia? Hiyo ni kichaka gani unajificha unafikiria tujui? Yale yote ambayo Mungu amefunua ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa nini usitupatie yale ambayo yamefunuliwa kwako, ambayo yanafaa kuwa yetu na watoto wetu? Kwanza kumsumbua Mungu ati tufunge siku tatu. Tufunge siku tatu, my friend. Kama Mungu angekuwa amefunua katika Biblia, kama Mungu angekuwa amefunua katika roho nabii, basi ndio tungefunga. Lakini kama amefunua ni kuchezea jina la Mungu, ni ku waste our time. Na huyu ati ni mwana matengenezo, ati yako Tanzania, ati ameweka misimamo na anasema mimi sitoki hapo, nabatiza kwa jina moja. My friend, kwa katika hatari ya kupotea. Kwa hivyo lazima tuweke, tufundishe watu waelewe. Sasa Yesu alidanganya aliposema nendeni mkabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho, alikuwa amedanganya? Ama ni kuelewa muelewi nini maana ya kubatiza kwa jina la Yesu? Kwa hivyo lazima tukuje pamoja na hizo vitu lazima tuweke kwa makanisa zetu ambazo tumefungua, watu wajue wasije wakachanganyika. Nakuja unatutisha hapa ati tuombe Mungu aseme sasa mbatize kwa hili jina. Hiyo endo udanganya wajinga, lakini sio sisi. Akashindwa kujieleza, my friend. Na kuna vikundi mingi kama hii kingine Kenya kinaenda South, sijui Iraq, si ni kingine wana matengenezo, hawaelewani na huyo mzee. Na kuna pia kikundi kingine akielewani na hawa. Sasa mnafikiria mtapata mvua ya masika mkiwa katika into groups, mkiwa katika tu vikundi? Hakuna.
Na sisi tunaita watu katika umoja, na kile ambacho kinafaa kituweke katika umoja ni ukweli wa Biblia, ukweli wetu. Na tutaanza kufundisha wale ambao wamekubali kuja katika huu umoja, na wale ambao watapinga basi wakanyage kubwa kubwa. Hakuna haja ya kubembelezana. Kwa nini tubembelezane? Yeah. Na ni maandiko yanasema wawili hawezi wakatembea pamoja pasipo kuwa wamepatana. Alafu wewe unataka tutembee. Kwa nini unalazimisha tutembee pamoja? Tutatembea pamoja wakati tunaelewana kimaandiko na kidoktrini hivyo. Na hiyo ndio mishoni yetu. Hatuko hapa kupendeza mtu, hatuko hapa kufurahisha mtu, hatuko hapa ili ulimwengu ituone tuko pamoja. Hapana. Tuko hapa ulimwengu ijue ukweli tulio nao. Na hiyo ukweli ndio inafaa tuunganishe. Hiyo ndio kitu ambacho tunafanya, my friend. Hatuko hapa kutafuta wafuasi. Tunajua sasa ili tuwe wengi, wacha tuungane tu, tutengeleze umbrella yetu. Hiyo itakuwa ecumenism ya uongo. Hatufai kuwa hapo. Kwa hivyo wale ambao watakataa kwa kile ambacho tunakijua ni kweli, kile ambacho kimenenwa katika Roho Nabii na Biblia, na wamekataa kuendana na hiyo, afai kukaa kwa kanisa yetu, atoke. Aende atafute kanisa lake ama kikundi kingine, aanzishe kikundi yake huko. Aende wahubirie maneno ambayo si ya Biblia wala si ya Roho Nabii. Lakini kile ambacho kiko katika Roho Nabii na Biblia, hiyo ndio tunaita watu wakiamini. Hiyo ndio chakula ambacho tunafaa tukule sote pamoja. Sio mwingine anakuja na chakula yake. Najua mwanamke, wanawake saba wa kitabu cha Ufunuo 7, tusije tukatimiza hilo andiko. Walikuja wakisema hapana, wacha tujiite tu kwa jina la Bwana, wacha tujiite tu kwa jina la unajua sisi wote ni wana matengenezo, lakini niko na mavazi yangu na niko na chakula yangu. Hiyo ujinga hatutaki. Hapana. Hatutaki hiyo mitu. Watu lazima waeleweshe. Watu lazima wakuwe kimoja katika ukweli, na Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wewe unayenisikiliza na wote ambao wanatusikiliza wanaojiita wana matengenezo, tafakarini sana ni nini unachokiamini na ni nini unafaa kujua na ni nini inafaa ujiongezee na inafaa usimame wapi. That is your homework. Hiyo ni mtihani nimekupatia. Usijiite tu mwana matengenezo alafu kawa umeweka kizuizi katika akili yako, wakati mwingine anaongea hutaki kumsikiliza. Hapana, hiyo itakuwa umejifungia mlango wa neema kabla ya mlango wa neema kufungwa. Weka gap ya ukweli. Sikiliza, kuwa na tabia ya kusikiliza mwenzako. Kisha tunarudi katika maandiko inasemaje. Scriptures are our final. Hayo peke yake. Hatuwezi tukaenda na mawazo ya mtu. Hapana. Ndio nilikuwa naona wengine pia wanasema, unajua roho nabii imeharibiwa. Roho nabii imeharibiwa. My friend, kwani ni nani ajui? Hata Biblia yenye tuko nayo ni nani ajui? Si tunajua? Tunajua kuna verses zingine zimeongezwa na kuna zingine zimepunguzwa. Hivyo hata ndio kwa roho nabii. Lakini hiyo sio kigezo ya kusema sasa hatufai kuamini Biblia. Na hiyo sio kigezo ya kusema sasa hatufai kuamini roho nabii. Hapana. Kuna principles ambazo tumeshauriwa na roho nabii ambazo tunafaa tuzitumie kuamini roho nabii na kuamini kote ambaye itakuwa inasema kitu. Tumepewa principles ya kukielewa na namna ya kukipima tumepewa katika roho nabii. Kwa hivyo wale wanajificha kwa kichaka, tunajua hii quotation umetoa hii si ya kweli, hii iliongezwa na Jesuit, hii. My friend, tusianze kudoubt the spirit of prophecy, tusianze kudoubt the Biblia, lakini tuelewe ukweli. Maana huyu mnyama wa nne, huyu ako wapi? Huyu mnyama wa nne, sijui kama mnamuona. Huyu mnyama wa nne huyu. Kisoma Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Maandiko yanasema ataigawa dunia kwa vipande vipande huyu. Kwa hivyo vipande vipande, agawi tu dunia peke yake. Pia anagawa watu kiimani. Anawagawa katika into groups. Anagawa dunia into groups. Pia katika imani anagawa watu into groups. Amegawa Jumapili, sasa ako kwa Wasabato.
Anaendelea kuwagawa. Kwa hivyo tusipojua tutadanganyika. Jambo lingine unaposoma 25 huyu maandiko yanasema ataazimu kubadili majira na sheria. Ataazimu kubadili majira na sheria. Sheria zinapatikana wapi? Si ni kwa Biblia. Kwa hivyo lazima aongeze some verses na lazima apunguze some verses ili ajaribu kuweka ujanja wake pale. Lakini uzuri kile ambacho kinaongezwa watu wa Mungu wanaona. Mungu anafunua. Mungu hajatuacha kwa giza. Kwa hivyo hiyo isikuwe ni sababu ya kusema oh sasa hapana, hiyo ni lame excuse. Mimi naziita lame excuse. Hoja dhaifu. Hapana. Kwa hivyo maandiko anasema atajaribu, atajaribu. Kwa hivyo hataweza kuondoa kweli yote. Ni kujaribu tu. Ni kujaribu. He will attempt. Hawezi kuondoa. Lakini tukienda na mawazo ati sasa imeharibiwa, mwishowe tutakosa kuamini Biblia na tutakosa kuamini Roho Nabii. Mungu atusaidie sana tunapoendelea na presentation yetu ya pili, na pia Mungu awasaidie nyote mnaonisikiliza. Tunaposema maneno haya tuchukii mtu yoyote, tunawapenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitajika sote tufikie umoja wa imani. Maana katika kitabu cha Waefeso 4:5 maandiko yanasema Bwana mmoja, mwili mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Imani si mbili. Lakini kabla tufike kwa hiyo imani moja, sote sio kazi rahisi. Najua sio kazi rahisi. Ndio najua, ndio naona lazima tuweke misimamo. Tunaweka misimamo kwa mujibu wa Biblia. Tunakuwa wenye hekima kwa kuweka misingi ambayo muovu atashangaa na atashangaa na ataendelea kutetemeka. Lakini sio kazi rahisi. Tunajua tunapingana na ngome ya shetani. Kwa hivyo lazima ataamsha vishawishi, lazima ataamsha ABCD, lakini tuko tayari kupatana nazo. Maana hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa. Tuzidi kuombeana, tuzidi kujiweka chini ya miguu ya Mungu, na tuzidi kuomba hekima itokayo kwenye kiti cha neema, ili tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kuelewa ukweli ambao unafaa tuweke katika imani moja. Mungu awabariki sana. Kumbuka nakuja na part 2 ya kuelewesha, ya kuweka summary ya kile ambacho wana matengenezo wanafaa waamini kipindi cha mwisho. Ujumbe wetu wa wakati wetu ambao hatufai kuignore. Mungu atusaidie sana, and let us pray, alafu tuondoke. Baba wetu utupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi. Tunashukuru kwa yote ambayo umeniwezesha kuyasema. Nashukuru na naomba uzidi kunipa nguvu na uwezo pamoja na watumishi wenzangu kwa ajili ya kuweka misingi na kurudisha misingi iliyoharibiwa. Endelea kujidhihirisha kwetu pamoja na washirika wetu, pamoja na wote ambao wanasikiliza ujumbe huu. Patana na mahitaji yetu, patana na kila ombi la kila mmoja wetu. Zaidi ya yote ujidhihirishe na utufundishe kweli kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Kuna mambo mengi ya kufanya na kuna vitu mingi ambazo tunafaa tufanye, lakini yote haiwezekani tusipokubali kuungana na tusipokubali kuwa kimoja. Mungu atusaidie sana tupatane katika umoja wa imani. And may God bless you and have a wonderful day.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.